Wakazi wa Kambi ya Juu haswa wakulima wanakadiria hasara baada ya ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea yao usiku wa kuamkia hii leo. Wakiongea na Headmaster Networks, wakulima hao wanadai wamehasarika kutokana na uvamizi huo. Wamesema sio mara ya kwanza kwa kisa kama hicho kutokea, ila hakuna hatua ambayo huwa inachukuliwa na shirika la kulinda wanyamapori katika kaunti ya Isiolo KWS.
Kwa majina mimi naitwa Andrew Mola Ilere, mkaaji wa Kambi ya Juu na mkulima hapa Kambi ya Juu. Jana usiku tulivamiwa na ndovu. Ndovu karibu famili mzima ambayo inakuwa ndovu 12. Zilitembea area hii yote. Kama unavyoona zilituharibia kitunguu, katuharibia mboga. Kuna hata wale ambao miti zao pamoja na nasari za maembe, ndizi zote zimekuliwa. Na hii kitu ni hasara kwetu sisi kama jamii ya hapa, kwa sababu sisi ni wakulima, tunategemea kilimo. Sisi sio wachungaji. Kwa hii miaka yote, hii mwaka imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ndovu hii ni mara ya 6 ndovu imekuja hapa Kambi ya Juu. Na katika hii mara 6 hakuna hata siku moja KWS imekuja ikafanya assessment mzuri na ikatulipa.
Naitwa Stella. Mimi nimeshikwa na mstiko, nasikia hata kama nitaanguka, pressure imepanda juu ya shamba yangu, imekanyangwa area yote. Tumelima na pesa ya maruni, sijui tunaenda kurudisha na nini. Serikali tusaidieni. Juu shida sasa imeingia. Hii ni hybrid, pesa ni ya maruni, tumekimbishwa, tumekosa hata mahali ya kuenda. Sasa tutafanya nini? Sasa ile stress gani Mungu wangu? Sasa hii ni maisha gani? Tumekufa na njaa, serikali iko wapi jameni? Tuangalie. Sasa hii Kambi ya Juu hii ndio tegemeo yetu, tunakufa na njaa hapa, watu wengi tunalisha na hii mashamba.
Kwa majina mimi naitwa George Philip, mimi ni mkulima hapa Kambi ya Juu. Hii ndio kazi ambayo tumezoea kufanya, ndio tunapata na mapato yetu. Hii mashamba yetu ndio inalea watu famili mingi, kuna watu wengi ambao wanafanya kazi huku ndani ambao wanapata mapato yao. So ndovu imetuharibia na si mara ya kwanza, zimekuja almost kama mara 6 hivi, na ndovu ni nyingi sana. Imetuadhiri sana, imetukanyangia mashamba, imemaliza machakula zetu zote, mimea yote yenye tulikuwa nayo imefagiliwa. Yaani tumepatwa na shida sana na hii watu wa KWS. Tumepiga ripoti mara nyingi, si ati mara moja. Tumewaambia wanakuja wanajifanya wana assess huku na wanakuja tu wana assess na wakienda hakuna msaada wote, na kuongea mbaya, wanaongea mbaya, na si tumeathirika ng'ambo hii huko kila mahali wakulima wanalia.
Majina anaitwa Joseph Egron, mkaaji wa Kambi ya Juu. Leo asubuhi tulipoamka, tuliamka na mshtuko mkubwa sana. Maana hizi mashamba ambazo tuko nazo hapa hivi, na mmesikia wenzangu wakiongea, ndugu zangu wakiongea mambo mengi kuhusu haya mashamba. Haya mashamba ndiyo yanatusaidia. Haya mashamba ndiyo yanatulisha. Lakini nashangaa sana asubuhi ya leo tukiamka tukapigwa na butwaa, tukikuta mashamba zikiwa zimeharibiwa, zimekanyagwa na ndovu na zikaharibiwa kila kitu, na ni mimea ambaye tulikuwa tunatarajia ili kusudi tupate naye kipato.
Butua.
Ukiangalia hao wanyama hakuna kitu ambayo wanatuletea, ambaye wanatusaidia naye. Ni hasara wametuletea.
Ukweli ni hasara, hasara kubwa sana.
Ni hasara wametuletea na ni hasara kubwa sana. Ukiangalia leo hii umati ambaye iko mahali hapa hivi, ni watu ambao walikuwa wamekuja kuangalia vibarua ndani ya hizi mashamba, ambapo kwamba ni kitu wameishi kukulia kwa hii mashamba.
Kuzoea kukulia
Kibarua ambaye ataamka asubuhi apate hata kama ni 200, 300, jioni watoto wake wapate kula.
mimea imekuliwa sasa
Kwa sababu saa hii serikali haina kasi, tukaamua tukasema wacha tuingie kwa hizi mashamba. Kuna watu wamechukua malon, kuna watu ambaye hata bado hiyo mimea wako hawajaweza kutransfer kutoka nursery waingize kwa mashamba, lakini zimeharibiwa yote.
zote.
Zote zimeharibiwa. Na ukiangalia vile zimeharibiwa imetupeleka hasara kubwa sana.
Kwa majina naitwa Cyrus Kitonga. Mimi kenye niko naye ni mshtuko kubwa sana juu ya matarajio yangu venye nilikuwa nimetarajia sio vile inaenda. Sababu ukiangalia sasa hii maneno imetendeka hapa leo, naona kama imenirudisha nyuma miaka mingi sana, sababu ukiangalia kesho Monday watoto wako mid term, Monday wanarudi shule. Ile mboga ilikuwa inatarajia kwa kupata mapato ya nini ya watoto wasome, saa hii hakuna. Hiyo mboga ndio matarajio ya chakula, watoto kusoma, mandao ile inatumika na kila kitu.
Tuachana na hata manasari nini mboga, enda kwa manasari. Nasari ndio tegemeo ya kila mtu. Ukiangalia nasari ile imeharibiwa na hii mandovu, imeharibiwa nasari ya elfu mamia mingi sana. Sababu nasari ndio ukulima. Na kama nasari imeharibiwa na ni ya pesa mingi, utaenda kutafuta nini pesa ingine wapi? Ni wakati wa nini msimu wa shule ijafungwa, hata mtu vile anaweza sema ni kama ni loni utachukua mahali. Saa hii maroni ile tuko naye hata tujalipa.
Wanataka shirika la kulinda wanyamapori kuingilia kati na kuhakikisha wamesaidiwa kutokana na uharibifu uliosababishwa na ndovu hao.
So mi venye ningependa serikali waingilie mambo kati, waweze jua venye watatusaidia, kwa sababu unaona kuna mama ambao wamechukua maloni, kuna mandugu zetu ambao wamechukua maloni huko ambaye hii ndio wanategemea, na ukulima ndio inategemea kwa hii kijiji yote mpaka town na hata nje ya Isiolo ndio wanategemea. So serikali waingilie kati watusaidie, kwa sababu hii KWS wanashindwa kuzuia hizi mali zao. So kama wameshindwa nayo, sisi tunaweza wekea pia vizuri, kwa sababu tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana na mmea yetu venye zimeharibiwa, na huku ndo tunategemea. Na kama wanataka sisi tuwe majambazi, watuambie.
Ndio tunaumia. Serikali hakuna mahali inaumia. Hao watu wako hapa hivi leo hii asubuhi. Hakuna mtu ataondoka hapa hivi aende KWS, aende apewe kazi. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Tukisema sasa tutoke hapa twende tutafute kibarua KWS, hawezi tupea, watatufukuza. So hii ndio kazi yetu, hii ndio kibarua yetu. Sasa serikali haina kazi.
Kwa hivyo wachunge mali yetu.
So tunataka kujua KWS wanaamua aje na hao wanyama wao, kwa sababu si mara ya kwanza hiyo wanyama kuja kutusumbua kwa hii mashamba. Na kitu kingine, si eti kwamba hawana report, wako na report. Kila wakati ikiingia walikuwa wanapewa report. Kila wakati ikiingia wanapewa report. Tunashindwa, wanakosa kuchukua hatua ya kuja kudhibiti wanyama wao. Wanataka wafia hapa ndani ya hii mashamba waje watuletee shida, waseme sisi ndio tunaua wanyama wao. Hizi mashamba kuna mahali inafika kwekwe inatushinda, na hao wanaachilia, sisi tunapiga dawa. Je, ikija kupata dawa imepigwa kwa hiyo shamba ikule ikufe, watasema ni sisi tumezudia kukunini kuua. Kwa hivyo tunaomba KWS waweze kudhibiti wanyama wao na waweze kuja kuangalia hasara ambayo watu wa Kambi Juu wameenda siku ya leo kwa hizi mashamba, waangalie wajue vile watatusaidia, kwa sababu saa hizi tunaumia na tunalia mahali ambapo tutapata kingine ambacho tutaweza kurudisha naye hizi mimea. Kwa hivyo tunaomba KWS waweze kudhibiti wanyama wao, waiweke vizuri. Hivi vile ndugu yangu amesema ya kwamba tutawawekea vizuri, si eti kwamba tutaua, hatuui na hatufanyi chochote. Huenda itakuta shamba imepigwa dawa, itakula ikufe. Hiyo tayari si kama tumesema watawekewa vizuri, si itakufa.
Ndio tunategemea hiyo kitunguu, nyanya ndio tunategemea kulipa hiyo watu maruni sao. Saa hii sasa ni magari itaanza kuja kutukimbisha kwa nini kwa mashamba hapa, wakikujia nini pesa yao ya maruni. Na serikali bado inanyamaza. Serikali yetu ya county kila wakati tumewapea hii ripoti, sababu sio mara ya kwanza ama mara ya tano hii ndovu kuingia kwa mashamba. Kwani kaunti yetu haina nini, haina msimamizi kweli? Pande ya wildlife hakuna mwenye anasimamia vile anaweza fuatilia wananchi nini?
Ama tuna haki basi.
Ama sisi hatuna haki?
Kwani hatuna haki?
Kitu ya ajabu, sisi hatuko msituni, ndovu ni ya msituni, watu ni wa nini wa nyumbani. Sasa ukiangalia ndovu imekuja mpaka nyumbani, ukiangalia ile ni nyumba. Ingeingia kwa hiyo mboma, mang'ombe sote zimenini. Na ujue tena huku mang'ombe, ng'ombe pengine ikipatikana usiku imeenda na waisi. Sasa serikali yetu iko wapi lakini? Serikali iko wapi? Sinjameni serikali ijitolee itusaidie. Kama sio hivyo, sisi tunatakikana tukompensetiwe sababu ile hasara tumeingia hapa. Serikali, president alitoa pesa ya nini ya kukompensate wakulima wenye wameadhibiwa na nini na ndovu ama wanyama wengine. Kwani hiyo nini pesa inakuaga wapi? Watu wa KWS hata wakiitwa hawawezi kuja, kazi yao ni gani? Sile ni parastato kubwa sana.